CCM oye! Sasa naomba tusogee nyuma, naomba tusogee nyuma kwa sababu matokeo haya inabidi yatangaziwe hapo chini. Kwa hivyo naomba tusogee nyuma. CCM oye! Musoma mjini oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, wajumbe wa secretariat ya halmashauri kuu ya wilaya ya Musoma mjini, waheshimiwa sana sana sana, wapendwa wetu watiania sita wa ubunge jimbo la Musoma mjini, ndugu zangu wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kazi moja tulionayo hapa, kazi ambayo tumeifanya kwa siku nne kuzunguka kwenye kata kukutana nanyi na watiania wetu, na leo tulikuwa na zoezi la upigaji wa kura. Sasa hapa tuko kwa ajili ya jambo moja tu, nalo ni kutangaza matokeo. Yapo maneno na mambo mengine ambayo yataendelea katika mchakato huu, yatakuja kuongewa na viongozi wetu. Na mimi kwa nafasi hii sasa naomba nimkaribishe katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini kwa ajili ya kuja kutangaza matokeo na kuendelea na mambo mengine yanayokihusu chama chetu. Karibu sana katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini. Karibu kwa hapa.
CCM oye! Musoma mjini oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Comrade Magiri Maregesi, wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Musoma mjini, watiania wetu kutoka jimbo la Musoma mjini, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na afya. Tumeendesha zoezi letu la uchaguzi wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge na udiwani na limekamilika salama. Niwashukuruni wana Musoma.
Bunge jimbo la Makoko. Jimbo la Makoko.
Mgore Miraji amepata kura 2250.
Tupeane masikio. Ndugu Mgore Miraji Kigera amepata kura 2255. Hivyo aliyeongoza kura za maoni kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Musoma mjini ni ndugu Mgore Miraji Kigera. Naomba kidogo DJ. Iko hivi, kanuni ya uchaguzi inatutaka baada ya kutangaza kura za maoni, vikao sasa vitakaa kwa ajili ya kuanza kujadili na kutoa mapendekezo, na mwisho halmashauri kuu ya taifa itafanya uteuzi wa mwisho wa jina moja ambao utaturejeshea ili sasa tuingie kwenye uchaguzi na vyama vingine. Rai yangu sasa, kanuni inatuzuia kufanya sherehe za aina yoyote kabla ya uteuzi. Kwa nikuombe ndugu yetu Mgore, kuongoza kura za maoni kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi si kuteuliwa. Yawezekana ukaongoza kura za maoni lakini kuna changamoto zimetokeza au kuna kanuni umevunja. Kwa wakati huu, wakati vikao vinaendelea, ni kuombe uendelee kuwa mtulivu mpaka vikao vya mwisho vya uteuzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wakati namaliza kutangaza matokeo, ninaye mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Magiri. Comrade Magiri, nikukaribishe uzungumze na Musoma kama unalo jambo la kuzungumza nao. Karibu.
Na utaratibu amesema. Hivyo ni waombe wanamsoma, viongozi wangu wa kata, kata zote 16, twendeni tukafate taratibu za Chama cha Mapinduzi. Tumesema kuongoza kwa kura sio kwamba ndio kuteuliwa kwako kuja kugombea nafasi mbalimbali. Kwa kuanzia sasa, kuanzia kesho vikao vitaanza kuketi kwa ajili ya kupitia mchujo mbalimbali kwa utaratibu na kanuni za chama chetu, na hatimaye mwisho tutaleta jina moja kwenu ambalo litakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu yote, kwenye kata zetu zote za mji wa Musoma, lakini mwisho kabisa kwenye jimbo la mji wa Musoma. Musoma oye! Musoma oye! Ni imani yangu kwamba katika siku hizi zote toka mchakato umeanza yalikuwepo makundi mbalimbali, kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya kwa maana ya jimbo. Ni ukweli usiopingika kwamba makundi katika kipindi hiki lazima yawepo. Utakuja kuona vikao vimeketi na wameturudishia majina matatu mpaka manne au sita, hususan upande wa mbunge. Kwa kimsingi lazima yatakuwepo makundi yasiyopungua 6. Hapo tunakubaliana kwamba kila mmoja ana kundi lake. Halikadhalika kwenye kata zenu huko wako watu tumerudisha watu 4, 5, 3. Tunaamini huko napo palikuwa na makundi hayo. Sasa baada ya hapa tunapaswa kwenda kuketi, na nitumie nafasi hii kuelekeza viongozi wangu wa kata wote ambao wamegombea kwenye nafasi zenu, mwanze kuketi kuanza kupunguza au kuondoa kabisa yale makundi yaliyokuwepo kwenye maeneo yenu.
Zako baada ya kufanikiwa kuongoza kwenye kura za maoni katika uchaguzi wa leo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mgore Miraji Kigera, ni miongoni mwa wagombea sita tuliokuwa tumeteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na leo tumepigiwa kura kama taratibu ya chama chetu, na nimeweza kuongoza kwenye kura za maoni kati ya wenzangu wale sita tuliokuwa tumechaguliwa nao. Nina furaha kubwa sana, kwani kwanza kabisa niliweza kuaminiwa na Ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Sio kitu kidogo Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na kamati kuu yake kuniona mimi ni miongoni mwa watu 19 waliokuwa wameomba na jina langu likarudi. Hivyo nimefurahi kwa hilo, kwanza tu kwa kuaminiwa na chama changu, na pili nimefurahi sana kwa kuaminiwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu maalum ambao wameenda kupiga kura za maoni leo. Na mimi pia napenda kuwaambia, endapo chama kwa kupitia taratibu hizo hizo kikanirudisha mimi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini, sitowaangusha. Yale yote niliyokuwa nikiyasema wakati nikijinadi nitatekeleza ipasavyo, nikishirikiana na chama changu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ilani ya 2025 2030.
Nashukuru.